Na katika safu ya spoti, mtazamaji, ni kwamba timu ya Kenya imeongeza medali zake kwenye michezo ya Deaflympics inaendelea jijini Tokyo hadi 10, ambapo Lucas Wandia na Elikana Rono walitetea taji lao kwenye mbio za mita 3000 na kuruka viunzi na 800 mtawalia. Lucas Wandia alishinda dhahabu kwa kutumia dakika 9 sekunde 6.595 huku Jacob Kibet akiridhika na fedha. Kutokana na ubingwa huo, Wandia sasa ameshinda michezo hiyo mara tatu mfululizo. Na kwenye fainali ya mita 800 Rono alilazimika kumaliza kwa kasi akishinda kwa dakika 1 sekunde 53.02. Medali za Kenya kwenye siku ya 9 zimefika 10 ikiwemo dhahabu 4, fedha 4 na shaba 2.
So I tried my best. I was really fast and I tried to be the first always, but the competition was really tough. We had so many opponents who were making me feel stuck because we didn't have enough space to run. And just around the 100-meter mark, I decided to do my best and make sure that I finished fast after we passed the finish line. So I just won by a small margin.
The weather today was really cold, very, very cold. In fact, it was giving me a different thinking that maybe everything may not go as we had planned because of the weather. It is really cold. But surprisingly, the only bad thing that we have gotten today is to miss 2 medals in 800 meters.